Karibu baby.
Asante dear.
Jisikie huru. Hapa bwana ndo nyumbani.
Ah.
Hapa ndo nyumbani. Karibu sana bwana.
Asante.
Na nimefurahi leo kukubali kufika nyumbani kwangu. Unajua bwana, the way tunakuheshimu ndio maana nikaamua tu nikulete mpaka hapa nyumbani. Karibu bwana, hapa ndo nyumbani kwangu. Hapa ndo ninapoishi.
Yaani kwanza nashukuru kwa kunipenda mpaka unaleta nyumbani kwako.
Ndio.
Unajua sehemu yako inakaa nzuri baby.
Ah, ndio hivyo tunapambana.
Unajua ni pazuri. Cheki. Cheki huko juu. Cheki. Sehemu yako nzuri. Nilikuwa sijaona. Cheki mapazia.
Eh.
Alafu matatu. Dirisha moja mapazia matatu baby.
Yeah.
Jamani jamani. Alafu kuna kioo.
Eh.
Unajua nini? Sisi kule kwetu pazia zetu ni zile za zamani zilizochakaa.
Mm.
Upepo tu ukipuliza kule kipazia.
Ah. Ah.
Alafu nikwambie sasa, kuna yule rafiki yangu mwenzangu alichukua mtandio wangu akaenda kuupoteza.
Ndio. Mm.
Jana tena akaja anataka uchukue mwingine tena.
Basi usijali baby, karibu sana hapa nyumbani, hapa ndo nyumbani. Jisikie tu huru, utakachokiona hapa uko huru nacho kukitumia kwa wakati wowote.
Ai, baby, TV yangu umeimaliza.
Ndio. Eh.
Cheki kumbe kuna TV. Hivi unajua nini?
Mm.
Mimi napenda sana kufuatilia tamthilia, movie nini.
Tamthilia, yes.
Kuna ile tamthilia inaitwa Ottoman.
Yeah, so tumana naijua.
Nafuatiliaga ile. Sasa sisi kwetu hatuna TV, tunaangalia kwa baba mwenye nyumba. Ile baba mwenye nyumba mwenyewe alivyo kilanga. Hey, pale Ottoman imenoga tu. Utasikia mimi nataka kulala.
Basi usijali, TV ipo hii, utaangalia tu, hamna shida.
Sasa mimi nakopa najiachia hapa, nakopa nakaa hapa.
Eh.
Naangalia zangu TV kwa uzuri kabisa. Yaani baby mimi utakuwa siendi kuzuru, utakuwa nikuta hapa ndani.
Eh, umeona sasa? Hamna shida, na remote ya chukua tu.
Kwanza remote iko wapi baby? Eh. Cheki sasa.
Jisikie tu huru.
Alafu unajua nini? Kuna jirani yetu mwenzetu ni mwizi. Yaani ni mwizi, jirani yetu mmoja mwizi kweli kweli. Yeye.
Anawaibia vitu.
Ukiacha
Unajua kila mtu ana malezi yake na makuzi yake namna alivyoelewa. Hizo ni changamoto. Hamna kila kitu, usijali, lakini baby jisikie tu huru.
hata baby, hii simu ya nani?
Eh. Ah. Hii bwana ilikuwa ina shida moja.
Ah.
Lakini inafanya kazi, lakini sasa kuna muda mpaka ina nani ndo inakubali. Lakini kwa mfano kwa mtu ambaye hana nani, unaweza ukajikuta yani kupokea inapokea na kupiga inapiga, lakini hamna shida tu, hamna shida baby.
Kwa utanipa. Ah. Alafu sasa baby unajua nini?
Eh.
Kuhusu TV, yaani kuna kitu umenikosha.
Ndio. Ah?
Hivi unajua mimi napenda mpira kindakindaki.
Ndio eh?
Yaani unajua napenda mpira vibaya mno.
Basi hamna shida, hamna shida. Mm.
Hivi kuna mchezaji anaitwa Aziz Ki.
Azikiki.
Unamjua? Sasa yule Aziz Ki akikunja kile kipenzi chake ule mguu wake, ananimaliza kabisa.
Mm.
Alafu kuna huyu mwingine sasa anaitwa Nondo.
Nani? Mwamnyeto wewe.
Captain. Yaani ananikosha, ananimaliza kabisa.
Ah, basi hamna shida, utakuwa unaona tu hapo.
Kuna mwamba yule anaitwa Fiston Kalala Mayele. Unamjua?
Maele.
Mzee wa watu wanatetema, unajua hiyo?
Ah, njoo. Njoo basi.
Baby, yani alafu ina nini?
Mm. Ah, njoo kwanza, njoo.
Baby,
Njoo. Ah, njoo. Njoo.
niende wapi?
Nenda.
Niende wapi?
Nenda bana.
Kwani Mayele sio Simba?
Eh bana.